Shule za serikali zina jumla ya wanafunzi 68,817, wakiwemo wavulana 33,957 na wasichana 35,860. Wanafunzi wa kidato cha kwanza ni 20,969. Kati ya hao wavulana ni 10,207 na wasichana ni 10,262. Kumekuwepo na ongezeko la wanafunzi wanaofaulu kuingia kidato cha kwanza iliyochagizwa na mpango wa serikali kutoa elimu ya msingi bila malipo. Ongezeko hilo limesababisha upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa na uhitaji wa kuwa na shule mpya kwa ajili ya wanafunzi hao. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 3.14 chini ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 157 katika shule 24 na shule moja mpya ambayo ndiyo hii Dovya. Vyumba hivi vya madarasa ni kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa 2022. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa madarasa ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 2021 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 12 2021.
Kazi imekwenda vizuri. Kinachofuata baada ya hapa, sisi tunawaomba tu wazazi kuhakikisha watoto wafike shuleni kwa wakati, kwa sababu sisi tumejipanga kupokea watoto. Tumejenga madarasa, lakini pia madarasa ndani yana vikalio na vitendea kazi mingine, kwa maana tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi. Hatutaki patokee kikwazo, na kama pana mzazi yeyote atakayehisi jambo lolote linalomkwamisha mtoto asiweze kufika shule, tuwasiliane mapema tuweze namna gani tunalitatua. Manispaa tumejipanga kuona namna gani watoto waweze kupata elimu kikamilifu, lakini malengo na makusudio ya madarasa yaweze kufikia, kwa maana ya kuwahudumia watoto wa Kitanzania.
Vipi kuhusu miundombinu ya michezo, mnalizungumziaje hili? Kwa sababu mkuu wa wilaya ameligusia hili.
Naam, pia tunaamini michezo ni ajira, na katika eneo hilo tutahakikisha kila shule inakuwa na miundombinu ya michezo, mfano katika kuwa na viwanja vya basketball, uwanja wa mpira wa miguu na michezo mingine ambayo inakuja, ambayo inapendwa na jamii, kwa sababu tunaamini michezo ni ajira na tumelipa kipaumbele. Lakini pia kuna swala la kupanda miti kwa maana ya kutunza mazingira, pia ni eneo ambalo tumelipa kipaumbele kikubwa. Lengo tutahakikisha kwamba Temeke inakuwa kinara na inakuwa ya mfano katika maeneo na kona zote za maendeleo.
Tumeweza kujenga madarasa 157 mapya kwenye shule 24 na shule mpya moja ambayo nadhani ndio hii ya Dovya. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwa vijana, kwa sababu hili la madarasa linakwenda kugusa vijana ambao ndio taifa la leo na la kesho. Lakini pia kwa upendo wake kwa wazazi, kwa sababu amesikia kilio cha wazazi, wanafunzi wanateseka, wengine hawapati nafasi ya kuingia shuleni, ama wakiingia shuleni madarasa yamejaa, hayatoshi, hawasomi vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa sisi fedha bilioni 3.14 ili kuweza kutokomeza kabisa changamoto ya wanafunzi kuto kupata nafasi wakiingia kidato cha kwanza kwa mwaka huu 2022.
Ndugu zangu, fedha hizi za Uviko ameitoa Mama Samia. Nchi nzima ilikuwa na mitihani, wamalize ndani ya siku ya miezi michache mno. Ninashukuru wilaya Temeke tumefanikiwa kwa hilo.
Mama Samia woyo woyo woyo, wale wanompenda mama nyosha mkono nikuone.